Tume ya Kudhibiti UKIMWI Tanzania TACAIDS imeidhinishwa na Bunge shilingi bilioni 14 milioni 981 laki 2 na 24 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo katika shughuli za matumizi ya kawaida na maendeleo. Taarifa hii imeandaliwa na mwandishi wetu Alfred Bulaya.
Hayo yamebainishwa na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, Mheshimiwa George Simbachawene, wakati akizungumza leo na waandishi wa habari jijini Dodoma kuhusu vipaumbele vya bajeti ya Ofisi ya Waziri Mkuu na taasisi zake kwa mwaka wa fedha 2022/23.
Katika mwaka 22/23 Mamlaka ya Kupambana na Kudhibiti Dawa za Kulevya nchini imeidhinishiwa shilingi bilioni 11 milioni 974 na laki 7 na elfu 1 kwa ajili ya utekelezaji wa majukumu yake ukilinganisha na kiasi cha shilingi bilioni 8 milioni 529 na laki 797 elfu zilizoidhinishwa kwa mwaka wa fedha 21/22 sawa na ongezeko la asilimia 28.8. Ongezeko hili la bajeti ya mamlaka itaendelea kuimarisha udhibiti wa biashara na matumizi ya dawa za kulevya nchini, kuimarisha ushirikiano miongoni mwa vyombo vinavyojihusisha na shughuli za udhibiti wa dawa za kulevya kitaifa na kimataifa, ikiwa ni pamoja na kukabiliana na taarifa pamoja na kuimarisha ukusanyaji wa taarifa za kiintelijensia zinazohusu biashara haramu ya dawa za kulevya na kuendesha operesheni za pamoja.
Ameongeza kuwa katika mwaka wa fedha 2022/23 Mamlaka ya Kupambana na Kudhibiti Dawa za Kulevya nchini imeidhinishiwa shilingi bilioni 11 milioni 974 laki 7 na elfu 1 kwa ajili ya kutekeleza majukumu yake ikilinganishwa na kiasi cha shilingi bilioni 8 milioni 529 laki 7 elfu 97 kilichoidhinishwa mwaka wa fedha 2021/22 sawa na ongezeko la asilimia 28.8.
Kwa mwaka wa fedha 22/23 Tume ya Kudhibiti UKIMWI Tanzania iliidhinishiwa na Bunge shilingi bilioni 14 milioni 981 laki 224 elfu. Shughuli zitakazotekelezwa kwa mwaka wa fedha 22/23 ni pamoja na kuratibu upatikanaji wa huduma za VVU na UKIMWI kwenye mikoa ya kipaumbele ikiwemo mkoa wa Iringa, Kagera, Katavi, Mbeya, Mwanza, Njombe, Pwani, Ruvuma, Shinyanga, Dodoma, Geita, Tabora na Songwe, pamoja na kuweka kipaumbele katika kuzuia maambukizi ya VVU kwa vijana wa miaka 15 hadi 24. Mikoa hii niliyoitaja ndiyo ambayo kuna maambukizi yanayoongezeka ukilinganisha na mikoa mingine ambayo sijaitaja, na kwa hivyo jitihada kubwa lazima ifanyike katika mikoa hii kwa kushirikiana na wakuu wa mikoa na viongozi wengine wa serikali na wadau kwa ujumla katika mikoa hiyo. Aidha, ofisi itaendelea kutafuta vyanzo vya fedha kwa ajili ya mfuko wa UKIMWI, yani ATF. Mfuko huu umelenga kuiwezesha nchi yetu kuwa na rasilimali 90.
Kutoka jijini Dodoma, mimi ni Alfred Bulaya.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.